Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye alama nyekundu ile subscribe, naomba like, naomba comment, naomba ushare katika magrupu mbalimbali. Leo nimekuja na mada mpya kabisa. Ukiachilia mbali kuhusu mada zote ambazo nimefundisha, leo ninafundisha mada ya chumvi pamoja na pesa. Hizi hapa kama mnavyoziona, mambo yametaradadi, mambo bam na pesa. Na kitu ambacho kingine nitakitumia ni hiki hapa. Ninatumia pochi yangu hii hapa. Hii inafanya kazi gani? Kazi kubwa ya hii kitu ni kufanya mwanamume akupe pesa nyingi, ni kufanya kama una mtu kukuhonga akuhonge pesa nyingi, yani ni kufanya kuombea pesa. Lakini kuna namna ambavyo wewe utakavyotumia ili kuweza kufikia malengo ambayo wewe unayataka. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwanza kabisa unatakiwa uoge chumvi ya mawe. Hiyo siku ambayo unahisi utafanya hiyo kitu yako, hakikisha unaoga chumvi ya mawe. Uoge kabisa, na uoge kujioga kwenyewe unaoga kwa kunuia na unanuia kitu ambacho unakitaka. Mfano sasa unasema mimi naoga chumvi hii, yani naoga chumvi hii ya mawe, nataka nisafishe mwili wangu, kila ninachokitaka nikipate, kila ninachokiomba nikipate, kila ninachokifanya nini nikipate. Ukimaliza hapo sasa unatoka zako nje. Labda mfano umeoga asubuhi, mume wako labda hayupo, bwana au mwanamke wako hayupo. Ukirudi ile asubuhi, hakikisha wamuomba mume wako pesa kama hizi. Unamwomba mume wako akupatie pesa kama anazo. Unamuomba labda, na kuomba kwenye pesa usimwombe kuanzia shilingi 10,000, labda 5,000, 2,000, 1,000. Jaribu kumuomba hela hata kama unamuomba labda hata shilingi 50,000, kwa sababu utakuwa tayari ushoga ile chumvi ya mawe itakusaidia wewe kupata pesa. Mfano hela zangu mimi ni hizi hapa, labda nimeomba pesa hizi hapa, hizi ni kama reali 300. Haya, hii ni reali 300. Unachukua sasa ile reali yako 300, sikasha umeomba pesa amekupa, na hapo ushamaliza kuoga, ushamaliza kuoga yako chumvi yako ya mawe. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unamuomba mwanamume wako pesa. Ukishamwomba mwanamume wako pesa, akikupatia pesa sasa, muda ule anayekupatia unasema labda asante mume wangu, unachukua pesa yako waeka kwenye pochi nzuri tu hii hapa. Ukishaweka kwenye pochi, hakikisha hauitui pochi yako chini mpaka pale utakapomaliza dawa yako. Ukishamaliza hapo sasa, unachukua chumvi yako ya mawe. Hii hapa chumvi yangu ya mawe, natoa majinga kadhaa. Haya hapa, naona haya. Naeka kwa pochi huku nanuia, huku naongea ninachokitaka. Na unasema kabisa nataka umeona jinsi ninavyofanya jamani, sio kama mtakuwa mnaelewa kitu ambacho nataka kumaanisha. Na hiyo sio kwa mume wako, hata kama ni danga tu, danga lako tu umelipata tu mara moja, limekukabidhi pesa, ndio unalifanyia hivyo sasa. Unaanza chumvi ya mawe hii hapa ya kwangu ambayo nitakaitumia sasa hivi. Unasema fulani, nataka unipe pesa kuliko hizi ulizonipa. Unaona jamani, chumvi yangu ninavyoshika, kuliko hizi ulizonipa, unipe nyingi kabisa. Yaani na Mungu akuzidishie upate nyingi, na kila nitakachokuomba unipatie na unipe zaidi ya hizo ulizonipa. Ukimaliza hapo sasa, wafunika pochi yako, unaichukua tena unaiweka sehemu. Ukiweka sehemu, unatoa pesa ambazo wewe unatakiwa kuzitumia. Mfano unataka kutumia shilingi 200,000, amekupa 200,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo unatoa shilingi 200,000. Nimetoa 200,000, nimebakiza noti moja hii hapa. Umeona? Nimebakiza noti moja peke yake. Hii noti moja hii naichukua, siitoi yenyewe kwenye hiki kipochi, naiweka. Nikiweka nachukua pochi yangu naenda kuiweka ndani kabisa kwenye kabati
ambapo unatakiwa kufanya. Mfano mimi kabati yangu ambayo siitumii mara kwa mara ni hii hapa Loya ambayo ni iko empty, haitumiki kabisa. Kwa hiyo nina uhakika kama nikiweka pochi yangu itakaa sehemu nzuri na itatulia na haitakuwa iweza onekana mara kwa mara. Kwa hiyo nachukua pochi yangu naweka.
Vizuri, ila kama waweza kufunika ufunike ili kusudi hata kama hakipita haziona. Unaweka hivi, umeona nilivyoweka? Kwa hiyo hivi ndio inavyokuwa inatakiwa.
Naifungia kabisa. Kwa hiyo nikishaifungia sasa ile pochi yangu, utaona jinsi gani itakavyokuwa inafanya kazi. Na utakuja kuletea mirejesho hapa na utakuja kunilipa utakavyokuwa unapewa pesa wewe mpaka mwenyewe utachanganyikiwa. Kwa hiyo ila tu usisahau kuoga chumvi ya mawe na usisahau kuwa unaongea. Yaani usifanye bila kufanya bila kuongea. Unaongea kile ambacho wewe unakitaka wewe. Masharti yake ukiwa unafanya yoyote asikuone, sijui shoga yako, sijui nani yako akuone. Unafanya wewe mwenyewe. Masharti mwingine sio ndo unamwambia shoga yako labda mimi leo naenda kufanya kitu fulani. Ufanyaji wake wa nguvu unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo unafanya mwenyewe, unaweka nia yako mwenyewe mdomoni na hakuna mtu yote anatakiwa ajue. Huo unajua tu mwenyewe hii kitu gani ambacho kinaendelea. Alafu ujaribishe kuomba pesa. Ukishafanya hivyo jaribisha kuomba pesa. Ukiona pesa haujapewa, huyo mtu ukitumia mambo ya haya hayamshiki, ndo kwanza unajivurugia. Kwa hiyo kama ukiona vitu ambavyo umefanya vitu haviendi, ndo vinazidi kuwa vigumu, yani vinazidi kuwa vigumu, acha usifanye kabisa. Kuna wengine wamechanjiwa, yani walipotoka haupajui. Kwa hiyo sasa hiyo inakupelekea wewe utakapofanya tu anagundua, au kama hagundui anaona kama ana wasiwasi, mnaanza kugombana. Kwa hiyo ukishafanya hivyo ukaona sasa hela sasa alikuwa anakupa milioni sasa imestop. Nenda tena chukua chumvi ya mawe ile itoe na useme kabisa na kutoa wewe chumvi ya mawe katika pochi yangu hii, uliniletea mikosi hivi na hivi. Yani unatoa huku unasema kwa mtu ambaye umefanya alafu hujafanikiwa. Pia sio kwa hii peke yake, kuna dawa nyingi sana kama umefanya hujafanikiwa, ili kuweza kuitoa kwako isifanye kazi na isifanye kazi kwa huyo mtu. Ipo namna ambayo unatakiwa wewe kufanya. Lakini kuwa na mimi kila siku nitakuwa naendelea kuposti video za mapenzi, naendelea kuposti video za afya. Usisahau kusubscribe kwenye alama nyekundu na niko subscribe. Shika alama ya kengele na kuomba ili ninapoposti unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana, tunaona video nakuja na ulike video zangu kila siku.